Saa nyingine ile ni utamaduni fulani, unaingia ndani, unamwingilia ndani kwa chini, alafu akifanya saa fulani iko kwenye ile imejishikia, itakuwa tayari imeshaanza tokea kwenye mdomo.
Yaani moshi unaingia katika.
Ndio maana ile ya nani nafikiri itakuwa na madhara pia, kama vile ulitumia sabuni ile amesema kuhusu perfume, ndio.
Kwa hiyo ili darsa tutalipata vizuri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Katika ili ambalo tunaandaa hiyo semina kutakuwa mdahalati mingi Sheikh, nafikiri inshallah. Kwa hiyo Waislamu, kesho inshallah Jumatano, Alhamisi, kesho Alhamisi na kwa hiyo darsa la kesho litahusu mambo ya Laidi, na siku ya kufuata ni Ijumaa. Baada ya Ijumaa watu wanaswali swala la Eid. Kuna swali?
Ndio, nilikuwa na swali kuhusiana na maneno ambayo ulisema juu ya kalenda ya Kiislamu, juu ya kuchanger kalenda ya Kiislamu. Sema kwamba kalenda ya Kiislamu inabadilishwa baada ya sala ya magharibi. Alors maana kama ni vile mimi nafikiri ya kwamba kumbe tunaswali swala nne ole ya tano. Kwa sababu gani? Alfajiri zinaanza asubuhi, lansiri, magharibi. Kufika magharibi wanachange directement ile date. Maana ile la isha tunasali sa kesho sasa. Selon compréhension sisi naelewa.
Unaingia katika ule muda.
Sio ile muda
Naam. Kwa hiyo sasa tukifanya hivyo, kwa hiyo Mtume salama kwa siku moja alianza adhuhuri na alasiri, kisha zikakatika kwa mtazamo wako. Kwa hiyo Mtume salama alianza kuswali adhuhuri, sio?
mimi nabania tu kule kwa magharibi.
Ndio hivyo tunakuwa. Kwa hiyo kwa mtindo ambao unaosema wewe, kwa siku moja kunapatikana swala tano.
Swala ine. Swala ine usiku moja.
Siku moja kunapatikana swala nne. Sasa tunaanza sasa siku moja. Mtume salama ameanza swala gani katika journée?
Maana sasa ni la isha ndio alianza kisha alfajiri.
Siku ametoka Israi na Miraji kuanza kuswali, alianza swala gani?
Lazima
Kwa hiyo siku moja alianza kuswali sala mbili, adhuhuri na alasiri. Ikawa imeisha hiyo.
maana siku tatu, maana alisali sala tatu.
Swala tatu,
Zuhuri na asiri na magharibi.
zuri na alasiri na magharibi. Kwani magharibi inaingia mchana au inaingia usiku?
Selon hii nani calendrier.
Hapana kalandiri, hapana fuata kalandiri. Wewe
Tukienda musie jinsi tunajua date zinabadilika 0 heure.
kwamba zero jinsi unavyojua wewe.
Ndio calendrier lunaire. Calendrier solaire.
Labda nikuulize she, ngoja nimuulize, kati ya usiku na mchana kipi kinakuwa mbele ya kenzake? Nini naanza kati ya usiku na mchana? Junior, aujui vinaanza aweke kinakuwa mbele ya wenzake.
Oui, sijui. Oui, sijui.
Usiku ndio inaanza kisha mchana. Sala ya kwanza sala usiku ni wapi?
Sala ya kwanza kisha sala usiku.
Eh.
Ki normal wala selon historique
Kawaida yako tu unaona sala gani ya kwanza usiku?
Ya kwanza usiku
Magharibi ni magharibi, haiko usiku.
la isha.
Aisha si ndio ya kwanza. Ya pili ya usiku.
Alfajiri.
Alfajiri si usiku inaisha. Kisha msiku si usiku ndio inaanza kisha mchana. Usisali ngapi pale? Mchana sasa inakuja unasali nini?
Sali zuhuri na lansiri na magharibi.
Nani zinakuwa ngapi pale kwa siku moja?
Mchana inakuwa tatu.
Mchana tatu, usiku ulisali msiku moja sala ngapi?
Usiku mbili. Sala tano.
Si zinaenea?
Mais ça jia kuchanger ça hapa calendrier sasa.
Juu.
Sasa leo tuko le 7 chez.
Aha.
Pour dire que la isha ya leo tuisali le 8.
Njoo sasa, njoo niko nataka twende tujibiane.
Ah, chez nielewe vile mzuri.
Laisha ya leo hapana. Laisha ya leo tulisali. Njoo ile tulisali jana na wewe hapa selon wewe. Laisha ya leo tulisali. Ile tutasali Ile tasali usiku ni laisha ya lewiti ya kesho.
Ya kesho.
Manake ya leo tutafanya nini?
Tulishaisali.
Manake tulieleza ngapi?
Tano.
Sawa?
Na kama ni vile maana laisha ndio inaanza iko alfajiri.
Ehe, kwa kuwa usiku ndio inaanza kabla alfajiri, kabla ya mchana. Sala ya alfajiri haiko sala ya kwanza kusiku. Sala ya kwanza kusiku ni sala la isha. Sala ya mwisho kusiku ni sala ya magharibi. Unaelewa?
Pale problème iko hivi. Zozo yuko tumikisha calendrier solaire. Si anaona siku inabadilika na
Ndio kwenye nitaka kupatia. Unaona aina ya miezi iko mbili. Kuna wenye wanahesabiaga miezi kwa jua na kuna wenye wanahesabiaga miezi kwa mwezi.
Ndio pale difference.
Tulisemaga ile siku hapa nadhani. Wenye wanahesabu mwezi kwa jua ndio wale tunasoma kizungu, la terre tourne autour du soleil pendant 366 jours et 6 heures. Ndo ile ile 365 jours et 6 heures. Ndio wanasemaga nini na nini?
Rotation.
Rotation, translation.
Rotation na translation.
Translation.
Vile ni hesabu ya kwa jua. Unaelewa? Sie tunakuwa tunahesabia miezi yetu kumwezi. Mwezi ikienda ikizama ikapunguka katika ikaisha, mwezi inaisha. Mwezi inachomoka saa ngapi?
Ba 18 heures.
Si ndio saa siku inaanza. Juu mwezi inachomoka. Sawa?
Na mnatupeleka
Ule ni cholo.
kwenye sayansi na ziko aya nyingi za sayansi inshallah. Kwa hiyo madarasa itakuwa mengi na mashallah, unaona mmesahau saa ngapi?
14.
Naona mmesahau masaa.
Darsa leo ilikuwa nzuri sana. Darsa leo ilikuwa nzuri sana.
Kwa hiyo usiku unaanza saa 12. Unaanza magharibi, hapana saa 12, sababu kuna wakati magharibi kwa watu wengine wanaingia saa 3 ya usiku au saa 4 au saa 5 usiku. Kwa hiyo magharibi usiku unaanza magharibi. Wallahu aalam. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atuweze kuifahamu na hiyo kheri na kuifuata. Tujalie kuiona shari na kuifahamu shari na kuweza kuepuka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.